Kwa hapa Kakonko, jimbo la Buyungwa, ACT Wazalendo sisi hatujaona changamoto. Hata changamoto zile ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikitokea, basi mkurugenzi amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kushirikiana na sisi ili kuweza kuzitatua. Tumeona ongezeko la vituo 16 vya kupigia kura. Kwa hiyo na hii imetokea ni baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya vituo vimekuwa vinao watu wengi sana, watu kuanzia 580 mpaka 600. Kwa hiyo ili mkurugenzi aliona kwamba ili tuweze kulirahisisha ni lazima vituo viongezeke. Kwa hiyo tunashukuru vituo vimeongezwa 16, lengo ikiwa ni kumboreshea mwananchi ili kesho anapoenda kupiga kura aweze kupiga kura mapema na hatimaye arudi nyumbani mapema kwa ajili ya kusikiliza matokeo ya yule kiongozi aliyemchagua.
Kama Chama cha Mapinduzi nathibitisha kwamba viongozi walioko hapa wametenda haki kwa vyama vyote. Na mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kakonko, cha kwanza nimshukuru rais, lakini washukuru wananchi wa wilaya ya Kakonko. Haki imetendeka, tumekaa vikao vya kawaida vya kuitwa na msimamizi wa uchaguzi wa wilaya mara kwa mara kulipotokea hitilafu na kuweka utaratibu ukakaa vizuri na wote tumelizika kwa wastani.
Kwa tulipokaa na vyama vya siasa tukakubaliana maeneo yote yenye watu wengi sana mpaka 850, 800, 700 tuliamua kuyagawa ili tuwe na vituo viwili ili kurahisisha mazingira ya upigaji kura, na ukizingatia kwamba wakati huu ni wakati wa mvua, muda mwingi mchana mvua inanyesha mpaka jioni. Kwa hiyo tukiwa na hiyo, maana tuna uwezo wa kuharakisha upigaji wa kura kaanza mapema saa 2 kama ilivyo inapokuja mvua, walau wananchi wengi wamekuwa wameshafanya nini, wameshafanikiwa kupiga kura. Kituo kimoja ambacho kiliongezeka ni kutokana na umbali. Kitongoji kimoja kiko kule Rutenga kina umbali mkubwa. Baadhi ya wananchi kwenye kitongoji hicho wanaishi zaidi ya kilomita 14 kuja kwenye eneo ambalo la makao makuu ya kitongoji. Kwa hiyo nao tukalazimika kugawa kuwa vituo, kuweka vituo viwili vya kupiga kura ili kuwasaidia hao wananchi wasitembee umbali mrefu, ukizingatia na mvua zinanyesha. Wakati huu ni wakati wa mvua katika maeneo ya wilaya Kakonko. Kwa hiyo vikaongezeka vituo 16 kutoka 355 vikafikia vituo 371. Maandalizi yote yanaenda vizuri. Katika vituo hivi, vituo 62 ni vituo vya wazi ambavyo tumelazimika kujenga mahema vizuri, tumeshajenga kila kitu kiko sawa na vifaa vyote viko sawa. Kwa ujumla maandalizi yote yako vizuri, kila kitu kiko sahihi. Vifaa vyote vya kupiga kura viko kwenye maeneo, ulinzi kwenye vituo tayari upo kuanzia leo na mwingine umeanza jana. Kwa hiyo vituo vyote vinalindwa na vifaa vyote viko kwenye maeneo, na vyama vya siasa vimeshiriki vizuri. Tumeshirikiana na vyama vya siasa kuanzia zoezi la uhamasishaji, uandikishaji, tumefanya nao kazi, uandikishaji wenyewe tunaenda nao vizuri, na mpaka kampeni tumekuwa na ratiba nzuri za mikutano ya kampeni. Vyama vya siasa vyote ambavyo viko hapa vimeshiriki vizuri.
Niombe sana tunapokuwa kwenye vituo vyetu basi tuweze kupanga foleni kwa kadri ambavyo umefika. Wa kwanza awe wa kwanza kupiga kura, lakini anayefuata hivyo hivyo. Lakini pamoja na hayo, kulingana na desturi za Kiafrika, basi tuweze kuwapa kipaumbele wazee, lakini wajawazito pamoja na walemavu waweze kupiga kwanza, alafu ndipo na sisi wengine tuweze kuendelea na upigaji kura. Watu ambao hawajui kusoma wala kuandika basi waweze kusaidiwa ili waweze kupiga kura. Ndani ya wilaya ya Kakonko kuna ushiriki mkubwa wa vyama vya kisiasa, na tangu mwanzo tumeanza shughuli hizi tumeshirikiana kwa karibu, tumefanya vikao mbalimbali. Tuna imani kwamba zoezi la uchaguzi limekuwa ni shirikishi kwa ajili ya kupata viongozi bora ndani ya wilaya yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.